Naomba tutaenda kuomba. Naomba nimualike, alikuwa ni mwalimu wangu wa chuo na ni mchungaji wangu Kiwele, karibu pale kuomba kwa jina la Mungu. Mwalimu aliyenifundisha kwa bado namheshimu pia kama mwalimu wangu. Karibu sana.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mtakatifu, Mfalme, Mwokozi. Asante kwa ajili ya wakati huu, wewe unapokwenda kusema nasi Bwana. Tunajiweka mikononi mwako Mtakatifu, Mfalme, Mwokozi. Tunakushukuru Bwana kwa sababu upo ili Mungu kutuhudumia katika usiku huu wa leo. Kila mmoja yuko mbele zako wakati huu ili Bwana kusikia kutoka kwako. Tumie mtumishi wako kama upendavyo. Nasi tuko mbele zako Bwana kusikia maneno hayo mafupi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Zaburi 145 mstari wa 18. Zaburi ya 110, Zaburi 145 mstari wa 18. Zaburi 145 mstari wa 18 nasema somo litakuwa linazungumza au linasema ya kwamba kuna matokeo makubwa tunapojenga ukaribu wetu na Mungu wetu. Kuna matokeo makubwa tunapojenga ukaribu wetu na nani jamani? Na Mungu. Biblia inasema Bwana yu karibu na wote wamwitao, na wote wamwitao kwa uaminifu. Tunapozungumza habari ya kujenga ukaribu wetu na Mungu, nadhani wakati Mungu baada ya kuumba ulimwengu, tangu zamani Mungu alipenda kukaa karibu na nani jamani? Na mwanadamu. Na Mungu alipenda kuwa karibu mno. Na siku zote, mimi sijui kama hivi kipindi kile Mungu baada ya kumuumba mwanadamu Adamu, wakati Mungu anashuka jioni alikuwa anafanya maombi ya kufunga. Eti jamani, alikuwa anafanya maombi Mungu anateremka. Nadhani Mungu alikuwa anashuka, anazungumza na mwanadamu. Kila jioni Mungu anashuka, anaongea na mwanadamu, na ndio kwa mpango wake. Mungu alikuwa na relationship kubwa sana, lakini shetani akaja akaharibu yale mahusiano yakabomoka, na tangu wakati ule mwanadamu tumepata shida namna ya kualika uwepo wa Mungu. Lakini zamani mzee Dama, Mungu alikuwa anashuka, anaongea na mwanadamu, anazungumza. Sijui kama Adamu alikuwa anafanya maombi ya kufunga, lakini Mungu alikuwa anatembea, anasema na mtu. Lakini baada ya uharibifu wa dhambi tunaona matokeo, tumekuwa na shida kubwa. Mpaka Mungu akutembelee lazima uombe, lazima ufunge siku 2, siku 3, siku 7. Kwa hiyo ni shughuli kubwa tuliyataka wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako tuliyataka wenyewe. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa hiyo nazungumza jioni leo kwamba jenga ukaribu na Mungu. Tunapojenga ukaribu wetu na Mungu kunakuwa na matokeo makubwa sana. Nasema watu wengi leo hii wanatamani kukaa karibu na Mungu, lakini iko gharama. Tunarudi masomo yale yale ya jioni ya kwamba kujenga ukaribu wetu na Mungu lazima gharama itokee, lazima gharama itumike. Watu wengi wanatamani waone uwepo wa Mungu ni usiku, uwe ni mchana, waone uwepo wa Mungu, lakini ili uwepo wa Mungu na nguvu zake zitembee na sisi, lazima tulipe nini? Gharama. Lazima tulipe nini? Gharama. Ili tuone uwepo wa Mungu lazima tulipe nini jamani? Gharama. Jamani, Bwana wetu Yesu na asifiwe. Bwana wetu Yesu na asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Kwa hiyo na Biblia hapa sema hivi, Bwana yu karibu na wote wamwitao. Kwa ukaribu wetu na Mungu unatokeaje? Au tunaujengaje ukaribu wetu na Mungu? Ni pale ambapo tunachukua hatua ya kwenda kumtafuta, ya kwenda kumuomba, ya kwenda kutafuta uso, iwe ni usiku. Uzuri wake Mungu wetu ni wa ajabu sana. Yaani bure.
Ukitaka usiku, lango liko wazi. Ukitaka mchana, malango yako wazi. Ukitaka mchana, yani muda wote malango yako wazi. Ni sisi wenyewe tu ambao tunashindwa namna ya kumwendea Bwana wetu Yesu. Nasifiwe. Jamani, Bwana wetu Yesu nasifiwe. Jamani, Bwana wetu Yesu nasifiwe. Kwa hiyo ili tuwe karibu na Mungu lazima tuombe. Maandiko yanasema Bwana yu karibu na wote wamwitao, na wote wamwitao kwa uaminifu, sio kwa kusukumwa na askofu, sio kwa unatakiwa wewe mwenyewe unaenda kwa hiari yako. Swala la wewe na Mungu ni wewe mwenyewe kwenda binafsi, haijalishi uko chumbani kwako ama mahali popote, wewe mwenyewe ujenge ukaribu na Mungu kwa kuchukua hatua ya kumwendea, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni jioni, muda wowote na majira yoyote, iwe ni usiku. Jamani, hivi shehe anamwendea kwa Mungu mara ngapi Mungu wake? Hebu mwambie wenzako, unamwendeaga Mungu mara ngapi kwa siku? Au nasubiri maombi ya TAG ndio muendee? Au mpaka wachoka kuchokoze ndio jamani, leo wachawi wamenisumbua, ndio nakimbia kwenda kuomba. Yaani watu wengi wanasukumwaga na shetani kwenda kuomba. Yaani mpaka shetani awachokoze ndio wakaombe. Lakini bila kuchokoza hamna. Ndio utakuta kwa maombi ya tangazo hayupo. Akishamka yuko okay, mpaka akiona kama simu inaanza kubipu bipu, inataka kuzima, ala, inataka kuzima hii. Ndio anaenda kutafuta chaji. Anaenda kutafuta nini? Chaji ndani ya roho. Ndio wengine walikuja hapa tayari zishaanza kuzima. Mwambie wenzako, hivi chaji yako ulipokuja hapa ilikuwaje? Hebu mzee mwenzako, ulikuwa na maneno mangapi kwenye chaji yako ya roho? Wengine wamepatia chaji hapa. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana yu karibu na wote wamwitao, na wote wamwitao kwa uaminifu wote. Kuna matokeo gani tunapomwita Bwana? Kuna matokeo gani tunapomwita Bwana au tunapojenga ukaribu wetu na Mungu? Jambo la kwanza kabisa, tukijenga ukaribu wetu na Mungu, tunakuwa na huduma zenye mafanikio makubwa. Unapojenga ukaribu wako na Mungu, unakuwa na huduma zenye matokeo makubwa. Usitarajie kwamba kuna matokeo makubwa yatatokea unapokuwa peke yako, lakini tunapojenga ukaribu wetu na Mungu, tunasababisha tunakuwa na huduma zenye mafanikio ya kutosha, ili huduma yako, naamini kila mmoja aliyeitwa maeneo haya, kuna huduma amepewa, kuna nafasi amepewa, kuna maeneo umepewa. Ile huduma yako iwe ya uimbaji, iwe ya kuhubiri, iwe ya kufundisha, ili iwe na matokeo makubwa. Kaa karibu na mwenye kazi. Jamani, hata wachawi wanafanya matokeo makubwa wanapokaa karibu na Ibilisi. Wewe angalia wachawi wanaoangalia, ukikutana nao mpaka unaanza kuona nywele zinasisimuka nini? Wana muda wa kukaa na Bwana, wana eneo wanakokwenda, kuna maeneo wanapoingilia. Usione tu zile nguvu wanatembea nao wanakutisha wewe. Kuna maeneo wanapokwenda kuchukulia. Hata wewe je, zile nguvu za Mungu za kukusaidia wewe kufanya kazi zenye matokeo makubwa unachukulia wapi? Sio kwenye miti, sio barabarani, ni kwenda kwenye uwepo wa Bwana, kumtafuta Bwana, kumtafuta Bwana. Huyo ndio mwenye kazi, huyo ndio mwenye karama, huyo mwenye vipawa ndiye aliyekupa. Kana mwenye kazi. Jamani, tukana mwenye kazi, tutamuona Bwana atatenda. Wewe historia, ndio maana leo tunaanza kuuliza hivi, yule Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wako je? Mungu wako yuko wapi? Yule Mungu tunamuuliza, yule Mungu aliyetokea nyakati hizi bado yupo, bado yupo, lakini sisi hatujaelewa. Ndio maana mimi nikiangalia habari Yesu alipoanza kazi, alianza na maombi, akitoka siku 40 amepiga, amemaliza, lakini bado tena tunaona tena anachomoka usiku anaomba, anachomoka asubuhi, na akishatokea Akitokea huduma yako ulionayo hakuna atakayeizuia. Huduma ya Yesu Kristo hakuna aliyeizuia. Viongozi wa dini walisimama juu kumpinga, lakini walishindwa. Unapokuwa na Mungu hakuna wa kukushinda wewe. Mimi napataka shida, ukiona mchungaji anasema mimi hapa nimeshindwa. Kuna mchungaji mmoja anataka uhamati wachawi anamsumbua. Yaani wewe unakimbizwa na wachawi, maanake wewe umerogwa na Mungu wako kalogwa. Yaani wewe unalogwa na Mungu wako anafanya nini? Ameshalogwa. Yaani wewe mtakiwa wao ndio wakimbie, sio wewe ufanye nini? Mzee Ndambo, ukiona mchungaji wa kusumbana kimbia wachawi, ana matatizo huyo, ana shida, apelekwe kwenye utakaso bila shaka. Yule akimbia wachawi, inatakiwa wale wachawi ili wamuone Mungu, wamuone Mungu. Huyu Mungu wako ulionayo, huyu Yesu wako ulionayo, huyu Mungu wako sio wa kawaida. Yuko juu ya miungu yote, yuko juu ya mapepo yote, yuko juu ya wachawi wote, yuko juu ya waganga wote, yuko juu ya mizimu yote, yuko juu ya kila kitu. Hajawahi kushindwa, hajawahi kupingwa tangu zamani, tangu zamani hajawahi kushindwa. Mungu ni mkuu, anaweza yote, ana nguvu zote, anaweza yote, yuko kila mahali, anaponya yote. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa na vigelegele. Ukiwa pamoja na Bwana, ukiweka ukaribu wako na Mungu, huduma yako itakuwa na mafanikio makubwa. Uangalia mitume, uangalia manabii wote, wakina Samueli, manabii waliotutangulia katika nyakati zile, wakina Elia, walifanyaje? Walijenga ukaribu na Mungu, wakaona matokeo makubwa. Tunamwona Yesu mwenyewe alikaa karibu na Baba, akaona matokeo makubwa. Wakina Petro, wakina Yohana, wakina Zebedayo walikuwa na mafanikio makubwa kwa sababu walikaa karibu na uwepo wa Bwana, walikaa karibu na Mungu. Hebu nikushawishi jioni leo, kaa karibu na Mungu wako ili huduma iendelee mbele. Kaa karibu na Mungu wako, kaa karibu na uwepo wa Bwana. Haleluya! Kuimwangalia Musa. Musa anatuma kwenda nchi ya Misri, anagombana na Farao, utaacha uachi na siachi. Anaenda kwa Mungu, mzee amegoma huyu bwana, ufanyaje? Nyuka. Akipiga akienda, utaachia uachi, Bwana siachi. Mzee bwana ameshagoma, nifanyeje? Chukua hiyo kagonge. Ilikuwa ni mchezo bwana mpaka akatoka. Sasa leo utakuta leo umeenda kwenye sehemu, bwana hapa nimeshindwa, mwangalizi nihamishe, nihamishe. Baada ya kumwambia Mungu unaanza kumwambia mwangalizi, njoo mzee, wacha wananisumbua sana. Umeshalogwa mwenyewe, umeshalogwa mwenyewe. Yaani ifike wakati huyu Mungu wako umdhihirishe kwa watu, tumdhihirishe Mungu kwa watu, tumdhihirishe huyu Baba kwa watu, tudhihirishe uwepo wa Mungu katikati ya watu wote, tumdhihirishe Mungu juu ya waganga kienyeji wote, tumdhihirishe Mungu wetu aliye juu. Yeye yuko juu sana, yuko juu ya vitu vyote, yuko juu ya kila kitu. Hebu tumdhihirishe Mungu, ili tumdhihirishe Mungu, tukae karibu na uwepo wake, tukae karibu na nguvu zake, tukae karibu na nguvu zake. Watu watamuona Bwana maishani mwako. Mimi najisikiaga wivu sana wachawi wanapokuwa na nguvu zake za kukuzidi wewe. Unakutana mchawi ukimshika mpaka unaanza kutikisika, maana amejawa na nguvu kuliko wewe. Inafika kipindi eti unakwenda unamkwepa mchawi eti na barabara, huyu bibi sio mzuri huyu. Yaani wewe baada wewe yule bibi akukimbia wewe, eti wewe unamkwepa bibi. Ni mambo ya ajabu haya. Ukiona maana kazidiwa kete. Ukiona mtu na kikazidiwa nini? Kashazidiwa kete. Mwambie mwenzako vipi wewe hapo? Mwambie mwenzako wewe vipi, umezidiwa bado uko? Hebu sema zako. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 20 nasema, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya Kazi ndani mwenu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu sana kuliko yote tuyaombayo wala tuwayazayo, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani. Watu wanataka kuona miujiza inatendeka. Je, ndani mwako umekusanya nguvu ya kiasi gani? Unataka kuona vipofu waone. Je, ile nguvu ya kuponya vipofu umekusanya kiasi gani? Na tunaipata wapi ile nguvu? Tunaenda kwa mzee wa siku, anatuchotea nasi tunapata. Sisi ni kama mabakuli ya kwenda kuchota na kupeleka. Unachota, unapeleka, unachota, unapeleka. Sasa ukishachota mara moja, hodu wache umeshakaa umelizika nayo hiyo inatosha ya kupiga mwaka mzima. Hapana. Na ndio maana Yesu alikuwa akishamgusa kusema nguvu inanitoka, anaenda tena kwa mzee. Mzee tayari watu wameshanitoka. Akipewa anaenda tena. Akigusa mtu nguvu imenitoka. Hasa sisi ukitoka hivi maombi ya siku 3, basi mpaka mwakani haiombi tena. Ndio maana leo wachawi wanatuchezea, unashangaa umenyolewa usiku huna habari. Baba mchungaji, shetani kajiinua, mshushe mwenyewe. Shetani kashajiinua kweli, ulikuwa wapi mpaka napanda juu? Mshushe mwenyewe. Mbona kidogo unashushiwa, tunashushiwa. Ni mambo ya ajabu sana haya. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana wetu Yesu nasifiwe. Kipengele cha pili, ili tuwe tukijenga karibu yetu na Mungu, tutakuwa na ulinzi wa kutosha. Tukijenga ukaribu wetu Mungu, tutakuwa jamani na ulinzi wa kutosha. Yaani tukishakaa karibu, yani ndani ya maombi kuna mambo ya ajabu sana. Tunafanya matokeo yanakuwa na huduma yenye matokeo makubwa, na sio hiyo tu, tunapokuwa na maombi ya kutosha tunakuwa na ulinzi wa kutosha. Maana unapoomba unaalika uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako, na uwepo wa Mungu ukishatua ndani yako, ni nani atakayekuchokoza? Ni nani atakayekugusa? Ni nani atakayekuchunguza? Hakuna atakayekubeba mchawi. Maana unakuwa na uwepo wa Mungu unatembea nao muda wote na nyakati zote. Hii kitu napata wapi? Ni pale tunapoomba. Uzembe wetu wa kutoka. Jamani, mimi najua siku moja hapa mambo ya makaratasi ya jimbo haya nayo nataka niyastaafu siku nyingine. Nilitoka bwana jimboni bwana kwenye vikao. Niko hoi, nimechoka. Nikafika tu yani hoi. Nikaandika Bwana naomba nisaidie. Nisaidie hoi na karatasi ya kusoma taarifa. Nikajibwaga bwana, nikaomba baadaye. Majamaa yakaja muda ule yakanitaimu. Na siku zote shetani kusema umechoka ndio muda wake. Na ndio maana sasa Yesu siku ya mwisho umechoka, hata jamaa akatokea. Yesu Baba, naomba mtumishi wako nalala, haleluya. Nikajibwaga, majamaa akaja wakanivuta. Tukaruka. Kwenda hiyo muda. Sasa mke wangu nimelala naye hapa. Napeleka mkono, jamani, mke wangu honi ninavyojitahidi. Najaribu kupeleka mkono namna hii. We, nimeshika kwa. Nasikia mke wangu anakoroma. Lakini bwana haoni ninavyopiga kelele. Hata bado kuvuruga kwa muda mrefu. Nikawa nimechoka. Sauti ikaja pale pale ikaniambia, wewe ulidhani umechoka, lakini adui yako hakujua kwamba umechoka. Mungu akanifundisha akasema, wewe ulisema umechoka, lakini adui yako hatambui kwamba umechoka na karatasi zako kutoka kwa mganga. Ndio neema ikashuka, toka ushinde. Shetani asitusubiri mpaka shetani apeleke kazi kali tukaombe. Hebu tukae tuweke na Mungu. Tukae karibu. Na siku zote hata maovu wetu ndio wanakosea mno. Unashangaa muda wote mshirika anamtaja shetani. Shetani wewe, shetani. Hivi hata Mungu unamtajaga kwenye maombi mara ngapi? Hebu uliza jirani yako kwenye maombi yako, shetani unamtajaga mara ngapi na Mungu mara ngapi? Yote kuna muda wote shetani, shetani. Wewe shetani kidogo kidogo, shetani wewe, wewe Nenda kanisani hii. Ndio maana sasa hata watu kwenye maombi wanashindwa nini? Akifika hata kumweleza Mungu anashindwa kuongea. Ni sasa na mtu ambao sasa baada ya kwa mfano sema nina shida na hela na mzee hapa. Baada ya kusema mzee nina hela, nikifika tu hey! Hey! Wow! Wow! Hivi nimeongea na point pale. Anangama anasema huyu ana pepo, huyu toka. Maana sijaenda kwenye target. Tunasema leteni hoja kamili. Sasa mtu baada ya kueleza anafika unazidiwa na nini sasa nikusaidie ndugu? Kitu gani ambacho nataka uniambie nikupee? Sasa watu leo wameshindwa kumweleza Mungu. Wanafika anafika ni kulia. Sawa, maombi ya kulia walokole ndio kawaida yetu. Lakini hebu naomba mwambie Mungu, tumwambie Bwana, sijawazoea watu kulia jamani. Siwazoea jamani, tulie na tulie sana. Lakini tumwambie Mungu, nenda kwenye target. Sasa shida yetu utakuta umeshagongwa na ibilisi. Akifika sasa hata kumwambia na siku, ndio maana Yesu ali ombeni msije mkaingia nini?
Jaribuni.
Sasa watu wanasubiria kwamba shetani wanyuka, na ukishapigwa umeondoka sasa tayari una msumari. Ukishapigwa kwenye msumari hata maelezo yako unashindwa kueleza. Maana muda wote kwanza unauma. Ukipiga magoti unashangaa. Huyu mtu atakuwa anaweza kumweleza Mungu vizuri. Lakini pale ambapo afya yako iko vizuri, ukitaka kupiga magoti unaomba, ukitaka kutembea, lakini mtu yaani huyu mtu hatoi maelezo. Halo, Bwana wetu Yesu nasifiwe. Bwana wetu Yesu nasifiwe. Jamani, kipengele cha tatu na cha mwisho, tunapokuwa na kujenga ukaribu wetu na Mungu, maombi hufungua vitu vilivyojifunga. Hufungua vitu vilivyojifunga, yale ambayo wanadamu wameshindwa, Mungu anatenda. Maombi hufungua vitu vilivyojifunga. Yule mwanamke Hana, mume wake alishakata tamaa, kaombage mwenyewe. Hata bila kumsaidia mwanamke maombi yake hamna. Hana habari. Mwanamke akaanza sasa nifanyeje? Tunaona akasema hivi, Bwana ukiangalia teso langu, ukiangalia nini? Teso. Nitakufanya hivi. Sasa yule mwanamke alipodumu katika kuomba, hakuomba tu siku ile, akasema akadumu katika kuomba. Na heri mzee alishapofuka sasa. Wewe umelewa sasa, nishapambanua, hata kuja kupambanua ya walevi hapa. Wewe mwanamke umelewa, mimi sijalewa kuhani, wewe ndo na matatizo. Umeshakula nyama za kutosha, umeshakuwa mzito, hata uone sasa kinachoendelea. Basi siku ya mwisho mzee alianguka kwenye mlango, shingo ikadondoka pale. Alikuwa mzee mzito. Mzee alikuwa anakula minofu hiyo. Ilikuwa inagonga kweli minofu mzee. Ndio hata alipodondoka kwenye hema mzee mzito, sijui hata mzee alimbebaje kutoka pale. Ndugu zangu wapendwa, watumishi wa Bwana, maombi hufanya yale mambo yaliyojifunga yanafunguliwa. Paulo na Sila walikuwa ndani ya gereza wakati wanamuomba Mungu na kumpa Mungu nyimbo za sifa. Ninashangaa sana kwa watumishi wa Mungu, ni watu ambao waliumizwa, wamepigwa na majeraha, lakini bado mikono imefungwa, miguu imefungwa. Sema kwamba midomo yetu haijafungwa, ina uwezo wa kuongea na Mungu, ina uwezo wa kuzungumza na Mungu, ina uwezo wa kuongea na Mungu. Hata kama midomo yetu, mikono yetu ina mikatale, miguu ina mikatale, lakini midomo yetu hawajafunga. Wametufungia makome nje sawa, milango madirisha sawa, lakini midomo yetu kwenda juu kwa mbinguni. Bado tuna uwezo wa kuomba, bado uwezo kusema. Wakati wanaanza kumwita Bwana, Mungu akatokea, yale malango yote ya gereza yakaachia, kila kitu kikaachia, mikatale ikaachia. Tunaye Mungu anayeweza mambo yote, kufungua yale mambo hata kama Yanaweza kukuchomoa uwe ndani ya tatizo. Maombi yanafanya yale mambo yasiyowezekana yakawezekana. Maombi yanafanya vitu visivyowezekana vikawezekana. Maombi, tunapoomba, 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 mambo yote yanawezekana. Usiache maombi yako ukitoka hapa, usiache maombi mwanamke, usiombe maombi mwanaume. Jenga urafiki na Mungu, jenga urafiki wako na Baba. Penda kukaa na Mungu wako, penda kukaa na Mungu wako.
Mzee Dani, leo watu wako tayari heri akae na mwanadamu wenzake aongee kama saa 3 4 5, lakini kukaa na Mungu kidogo ndo na ya, lakini akianza kupiga porojo rafiki yangu masaa 3 4, lakini ngoja mwanzo kuomba tu, utadumu, utadhani ugonjwa wa kideri.
Kumbe akiingia na ugonjwa wa kideri watu wanainama. Ngoja niishi hapa kwa leo.
Amen.
Mwambie mwenzako tunaenda kuomba.
Tunaenda kuomba.
Usishikwe na ugonjwa wa kideri. Mwambie jirani yako tunaenda kuomba. Usikubali kuning'inizwa na ugonjwa wa kideri. Mbona unakaa na wanadamu wenzako masaa 4 5 hata usinzie? Kwa Mungu kwa nini unasinzia? Kwa Mungu, lakini nakwambia hivi, yaani mtu anaenda. Yaani siku ukichoka hasa tuongee utakuwa hivi na walikuwa nasinzia hao. Shetani wanasemaga ni muhuni kweli. Hataki kuona watu wafanikiwe. Hataki kuona unaongea na Mungu, unapoongea na Mungu na vitu vinatokea. Unapoongea na Mungu kuna kitu.